Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni sana katika mwendelezo wa kipindi chetu pendwa ambacho nilikipatia jina ambalo linaitwa Matengenezo katika Mfumo wa Kanisa, na leo ni sehemu ya 8. Leo ni sehemu ya 8, karibuni. Lakini kabla tujaendelea, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tumeshuka miguuni pako tukijua yakini ya kwamba sisi ni wenye dhambi, tena ni wenye mapungufu ambao hata hatustahili kuwa mbele zako, lakini kwa sababu Kristo wa neema yote alikufa kwa ajili yetu, tunapata kibali cha kuwa mbele zako Bwana wetu Yesu Kristo ili kuomba rehema zako. Unapoendelea kutuombea katika chumba kile cha patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, tunakusihi Yesu usitusahau. Bariki mtazamaji wangu na msikilizaji anayenifuatilia hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kipindi hiki kikawe mbaraka kwa watu wengi ambao wanatamani kukuona wewe katika dunia hii. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi katika kipindi hiki ambapo leo tupo sehemu ya 8. Kwani tumeomba ni katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoendelea tutasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 fungu lile la 33 ambapo tutaangalia kitu fulani. Anasema hivi: kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Hapa tunaambiwa ya kwamba Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani. Mahali pasipokuwa na mfumo na utaratibu kuna machafuko. Mahali ambapo hakuna mfumo na utaratibu kuna machafuko. Lakini hapa katika barua ya Paulo kwa Wakorinto aliwaandikia Wakorinto ya kwamba Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani, bali wa amani. Kama ulikuwa pamoja nami katika vipindi ambavyo tuliviona, tuliona ya kwamba Mfumo ni wa muhimu ili kupanua wigo wa kazi, lakini pia kufanya kazi ya injili isiwe ngumu kwa kumtegemea mtu mmoja kuitawala kazi. Ndipo katika maelekezo ambayo Mungu alimpatia mjumbe wa Mungu Ellen G. White katika Agosti 4 mwaka wa 1903 katika kitabu cha Shuhuda ya 8 ukurasa wa 232 paragrafu ya 6, mjumbe wa Mungu alionyeshwa. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa. Ninaomba nisome. Mgawanyiko wa conference kuu hadi union conference za maeneo mbalimbali ulikuwa ni mpango wa Mungu. Sasa hawa watu wanaopinga taratibu hizi, maana yake wako kinyume na maelekezo kutoka mbinguni. Nabii alionyesha kwamba mgawanyiko wa conference kuu hadi union za maeneo mbalimbali ulikuwa ni mpango wa nani? Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Ulikuwa ni mpango wa Mungu katika kazi ya Bwana kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Anasema hapapaswi kuwa na vituo vya Yerusalemu. Hakupaswi kuwa na mamlaka ya kifalme. Nabii alionyesha kwamba katika hizo conference hakutakiwi kuwa na mamlaka ya kifalme, yani mtu mmoja kutazamwa kama vile Mungu, yani kuwafanya viongozi kama miungu. Nabii hicho kitu aliambiwa hakitakiwi katika mfumo na utaratibu, kitu ambacho leo Waadventista wanakifanya katika mifumo yao ni kumweka mtu mmoja na kumwangalia mtu mmoja kama Mungu. Yaani wanategemea maoni kutoka kwa huyo mtu. Huyo mtu akiongea jambo, huyo kiongozi akiongea jambo, moja kwa moja ni kama vile ameongea Mungu. Lakini hicho kitu nabii alikikataa, akasema kama ni wanataka kufanya jambo fulani, wakae wawakilishi kutoka katika makanisa mbalimbali, wakae kikao, wapange jambo fulani, na hilo jambo likikubaliwa lipelekwe sasa kwenye makanisa na katika field mbalimbali huko. Anasema hakupaswi kuwa na mamlaka ya kifalme na kazi katika nchi mbalimbali haipaswi kuunganishwa na mikataba ya kazi yenye kitovu chake Battle Creek. Anasema kwa maana huu si mpango wa Mungu. Ndugu wanapaswa kuishirikiana pamoja, kwa maana wote tupo chini ya uongozi wa Mungu katika sehemu moja ya shamba lake. Anasema la mizabibu, kama ilivyo katika sehemu nyingine. Ndugu hawapaswi kuwa na ndugu wanapaswa kuwa na umoja. Unajua lengo la utaratibu, lengo la Mungu promote utaratibu na mfumo ni kwamba watu wawe na umoja. Kukiwa na utaratibu kutakuwa na umoja ndani ya kanisa. Sasa naendelea kusema hivi, ndugu wanapaswa kuwa na umoja wa moyo na roho, kama vile Kristo na Baba walivyo umoja. Fundisha hili, tenda hili, tuwe kitu kimoja na Kristo katika Mungu, sote tukifanya kazi ya kujengana. Mjumbe wa Mungu alionyesha kwamba watu wake wanapaswa kuwa na umoja, watu wake Mungu wanapaswa kuwa na umoja. Kanisa linapokosa umoja, maana yake kuna ugomvi, watu watakuwa na ugomvi, kutakuwa na mashindano. Hiyo ndiyo matokeo ya kukosa umoja ndani ya kanisa. Na palipo na umoja kuna utaratibu, pasipo na umoja hakuna utaratibu. Anaendelea kusema hivi, Mungu ni wa utaratibu kama tulivyokwisha kujifunza katika sehemu iliyopita. Sehemu iliyopita. Anasema kama katika kipindi cha Agano la Kale kulikuwa na utaratibu, pia katika Agano Jipya tumeona kulikuwa na utaratibu. Vivyo hivyo kanisa ambalo limekuwa likidai kuwa limepewa nuru kubwa, yani kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo liliundwa mwaka wa 1863 na kupewa jina rasmi mwaka huo, lilipewa maelekezo ya kufuata utaratibu wa Injili. Kanisa la Waadventista wa Sabato ambalo liliundwa mwaka wa 1863 lilipewa maelekezo ya kuunda utaratibu wa Injili kama ambavyo mitume walikuwa na utaratibu, kwa sababu Bwana alijua kwamba kanisa likiwa na utaratibu mambo yatakaa vizuri ndani ya kanisa, mambo yatakaa vizuri. Naomba nikusomee kitabu cha maandiko ya awali, katika hizi kurasa zina maandishi ya Kirumi. Ni 20 paragrafu ya 4, zile namba za Kirumi 20 paragrafu ya 4. Anasema hivi, lakini Pamoja na fursa hizi mpya na idadi kubwa ya watu waliokuwa wakipokea ujumbe, dalili chache za mafanikio ziliingia miongoni mwao, na kama zisingeangaliwa kazi ingeharibiwa sana. Lakini hapa tunaona tena udhihirisho wa wema wa Mungu katika kuongoza watu wake. Maana tarehe 24 Desemba mwaka wa 1850 katika njozi aliyopewa Ellen G. White anatuambiaje? Nabii anaendelea kusema katika kitabu cha manuscript ya 11 ya mwaka wa 1850, nabii alionyeshwa kitu fulani, naomba nikisome. Nilionyeshwa jinsi gani Mungu alivyokuwa mkuu na mtakatifu. Malaika akasema, enendeni kwa utaratibu mbele zake, maana yeye yuko juu na mwenye kutukuka, na heshima ya utukufu wake hulijaza hekalu. Heshima ya utukufu wake hulijaza hekalu. Anasema niliona kuwa kila malaika kila kitu mbinguni kilikuwa kwenye utaratibu. Huyu mjumbe wa Mungu Ellen G. White aliona kwamba kila kitu mbinguni kilikuwa kwenye nini? Kwenye utaratibu, kwenye utaratibu kamili. Malaika akasema, tazama Kristo ndiye kichwa, enendeni katika utaratibu, enendeni katika utaratibu. Elewa maono ya kila jambo. Malaika akasema, tazama na uelewe utaratibu wa mbinguni ulivyo mzuri na kamili, ufuateni. Haya ndiyo maelekezo ambayo mbingu ilipata kumpatia Mama White mwaka wa 1850 kabla kanisa alijaundwa rasmi mwaka wa 1863. Anaendelea katika kitabu cha maandiko ya awali hizo nani zile nani za Kirumi, namba za Kirumi ni ukurasa wa 21 paragrafu ya kwanza. Anasema hivi, ilichukua muda kuwafanya waumini kwa ujumla kukubali mahitaji na umuhimu wa utaratibu wa Injili. Ilichukua muda sana, ilichukua muda sana waumini kukubali utaratibu, kwa sababu walikuwa wanahofu kwamba wakikubali utaratibu watakuwa Babeli. Ila Mama White akaonyesha kwamba hata kabla hawajawa na utaratibu, kanisa la New York Amerika lilikuwa limeshakuwa Babeli. Kwa nini Babeli? Kulikuwa na machafuko. Yaani kanisa likishakosa utaratibu moja kwa moja kutakuwa na machafuko. Lakini hata kama litakuwa na utaratibu likajifanyia mambo yake bila kutegemea maelekezo ya kimbingu, pamoja na hayo litakuwa Babeli. Kwa hivyo ili kanisa lisiwe Babeli, itabidi lifate utaratibu, lakini utaratibu ambao hauko kinyume na misingi ya Biblia na roho ya unabii. Hapo ndipo kanisa litasafiri katika likiwa safi bila kuwa Babeli. Mungu atusaidie hata sisi tusiwe Babeli, kwa sababu shetani hajalala, yupo kazini. Na ndio maana Ellen White anasema kwamba kanisa lililo vitani sio kwamba limekwisha kushinda. Kanisa lililo vitani halijashinda, bado tuko vitani. Kwa hiyo tukasema kwamba tumeshinda, hapana. Tunaendelea kupambana na huyu adui, huyu adui wa Injili, huyu adui wa Kristo. Na ndio maana Mama White akaambiwa aandike kitabu kinachoitwa Pambano Kuu, The Great Controversy. Tunaendelea. Tunaendelea. Katika hizi kurasa za namba za Kirumi ni ukurasa wa 21 paragrafu ya kwanza. Ilichukua muda kuwafanya waumini kuwa kwa ujumla kukubali mahitaji na umuhimu wa utaratibu wa Injili. Uzoefu wao wa kwanza katika makanisa ya Kiprotestanti walimotoka uliwafanya kuwa na tahadhari. Uliwafanya kuwa na tahadhari. Anasema isipokuwa mahali ambapo hitaji la kimatendo lilikuwa linaonekana dhahiri, lakini kwa kuhofia kuingizwa kwa mapokeo iliwafanya washiriki kukataa utaratibu wa kanisa. Anasema utaratibu huo haukuwekwa mpaka baada ya miaka 10 baada ya maono ya Mama White mwaka wa 1850 ndipo mipango halisi ya kanisa iliwekwa. Sababu yenye umuhimu sana ilikufanya juhudi zao zifanikiwe ilikuwa ni kuelewa mada yenye jina Utaratibu wa Injili iliyochapwa katika Supplementary to the Christian Experience and Views of Ellen White. Soma Early Writings ya 97 hadi 104. Hizo ni kurasa wa 97 hadi kurasa wa 104. Maelekezo ambayo Mungu alimpatia Mama White mwaka wa 1850 ndio uliwafanya Hawa watu waliokuwa wanajiita Waadventista, yani watu waliokuwa wakingojea marejeo ya Kristo mara ya pili, katika kipindi hicho ndipo wakaamua kupanga mipango ya kuwa na utaratibu ndani ya kanisa, lakini ilichukua takriban miaka 10 kuweka mambo sawa juu ya utaratibu. Lakini tunaendelea na paragrafu ya pili katika hizo namba za hizo kurasa za namba za Kirumi ni ukurasa wa 21 paragrafu ya pili, maandiko ya awali XXXI, paragrafu ya pili. Katika mwaka wa 1860 kuhusiana na utaratibu wa kazi ya uchapaji, jina lilichaguliwa. Ndipo wakachagua jina. Huo mwaka wa 1860 ndipo wakachagua jina. Baadhi walipendekeza liitwe Kanisa la Mungu, yani Church of God, Church of God. Anasema lakini mawazo mengine yalitolewa kuwa inapaswa kuakisi mafundisho pekee. Wengine wakatoa mawazo kwamba wanapaswa kuakisi mafundisho pekee ya kanisa. Walipendekezwa liitwe Seventh Day Adventist kama jina lao. Kuna wengine walipendekeza kanisa liitwe Church of God, wengine wakapendekeza kanisa liitwe Seventh Day Adventist, yani kanisa ambalo lina msubiri Kristo kuja mara ya pili, lakini pia linashika amri za Mungu ikiwemo amri ya Sabato katika zile 10, amri ya 4 ya Sabato. Sasa likapendekeza kanisa liaksi jina la, yani kanisa likapendekeza kwamba waaksi mafundisho yao, waaksi yale mafundisho ambayo wanayaamini, hasa fundisho la marejeo ya Kristo mara ya pili, lakini pia fundisho la amri za Mungu ikiwemo na Sabato katika ile amri ya 4. Anasema miaka iliyofuata baadhi ya makundi ya waumini waliungana na kuwa makundi ya waumini. Anasema waliungana na kuwa makanisa, na makanisa ya Michigan wakaunda baraza kuu la Michigan. Muda si mrefu kukawa na mabaraza makuu sehemu mbalimbali. Muda si mrefu kukawa na mabaraza makuu sehemu mbalimbali. Baadaye mnamo Mei 1863 Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato likaundwa. Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato likawa limeundwa. Unaona, yani walipokuwa, yani kabla hawajaunda huo umoja, maana yake walikuwa unakuta mtu mfano ukienda kuabudu sehemu nani kanisa A, unakuta wanaamini kitu fulani ambacho ni tofauti na nyinyi mnachokiamini. Sasa baada ya kutengeneza huo umoja, kukawa na ahueni katika kazi ya Mungu. Maana yake wakatamani wahubiri kitu kimoja, wapeleke injili katika jamii, injili inayofanana. Huo ndio umuhimu wa utaratibu. Sio unaenda Mbeya unakuta wanaamini hiki. Nyote ni Waadventista wa Sabato, unaenda Mbeya unakuta wanaamini hiki. Unaenda Morogoro unakuta wanaamini kingine tofauti na wanachokiamini Mbeya. Hicho kitu ni matokeo ya kukosa utaratibu. Kwa hiyo ili mbingu zifaulu katika kuwasaidia wanadamu kupata ukweli, ilibidi Mungu atoe maelekezo kupitia kwa mjumbe wake Mama White, ili kwamba kanisa litembee kwenye utaratibu wa Injili. Palipo na utaratibu wa Injili kuna umoja. Sehemu ambapo hakuna umoja hakuna utaratibu wa Injili na wala hakuna mfumo. Kwa sababu mfumo, lengo la mfumo, lengo la utaratibu ni kutupeleka kwenye umoja. Na kule mwanzoni niliwaambia kwamba kama mnakumbuka, sehemu ya kwanza nilitoa maana ya mfumo, nilidefine maana ya mfumo, nilielezea maana ya mfumo kwamba mfumo maana yake ni mpangilio wa jinsi jambo linavyofanyika. Lakini pia katika mfumo kuna utaratibu, maana yake ni mpangilio wa kufanyika kitu. Hivi vitu vikikaa vizuri, yani haya mambo yakiwepo ndani ya kanisa au katika familia, familia hiyo itaenda vizuri, mambo yatakaa vizuri. Lakini utaratibu na mfumo vikikosekana katika familia au katika taasisi yoyote, yani ni ukengeufu, ni ukengeufu. Tuendelee. Shuhuda ya kwanza ukurasa wa 210 paragrafu ya pili. Kuna kitu fulani ambacho mjumbe wa Mungu Mama White aliambiwa. Naomba nikisome.
Watu wa Mungu wanapaswa kusonga kwa uelewa na wanapaswa kuwa na umoja katika juhudi zao. Unaona kile kitu ambacho ninakieleza ni kile kile ambacho mjumbe wa Mungu aliambiwa ya kwamba wanapaswa kuwa na umoja. Mpaka Mungu kusema kwamba wawe na umoja, alikuwa amekwishaona kwamba umoja haupo, kwa sababu watu wake hawajaona umuhimu wa kuwa na utaratibu. Sasa anaendelea kusema hivi, wanapaswa kuwa na nia moja ya maamuzi, nia moja ya maamuzi yanayofanana. Kisha juhudi zao hazitakuwa zimetawanyika, lakini zitakuwa na nguvu katika kujenga kazi ya ukweli wa leo. Utaratibu lazima uzingatiwe na lazima kuwe na umoja katika kudumisha utulivu, la sivyo shetani atachukua fursa hiyo. La sivyo shetani atachukua fursa hiyo. Ndiyo maana leo kwa wana matengenezo wengi, kwa sababu ya kukosa umoja na utaratibu, shetani amevuruga kazi. Hebu leo jaribu kuwaita tu wana matengenezo sehemu mbalimbali, waambie jamani, tuna mkutano hapa, njoni tujadili. Wana matengenezo wa aina zote, njoni tujadili kwamba tunapelekaje injili huko ulimwenguni. Tukae pamoja, tudiskasi, tuone ni wapi tunapaswa kufanya mabadiliko kidogo, ni wapi tunapaswa kurekebisha ili tukapeleke injili kwa umoja, kazi ya Mungu isonge mbele. Yani utashangaa hao hao ambao umewaita hao hao ambao umewaita wanakuja na nia zao, malengo yao mengine tofauti na malengo ambayo umepanga. Ni matokeo ya kanisa kukosa utaratibu. Ndio maana mimi hapa sasa hivi niko hapa kwa ajili ya tuwekane sawa. Wana matengenezo wote njoni tuwekane sawa hapa. Njoni tukae pamoja, tudiscuss tunapelekaje injili. Huu umoja ndio unatakiwa ndani ya kanisa. Huu umoja ndio unatakiwa katika nyakati za mwisho. Yesu anakuja wapendwa. Kama Yesu anakuja, kwa nini tusiungane tukawa na umoja ili kurahisisha kazi ya Mungu iende kwa namna ambavyo Mungu anataka? Kwa nini migawanyiko iwe mingi? Mnaponifuatilia sehemu mbalimbali, tunapokuwa tunafuatilia chaneli hii ya Kanisa la saa 11, vipindi ni vingi, masomo ni mengi, watu wa Mungu wanatoa masomo mbalimbali ambayo yana umuhimu ndani yake. Kwa nini msije tukakaa pamoja tukadiskasi ni kwa namna gani tupeleke injili? Tunakaa ni kurumbana na kusenkenyana. Hai, hivi hapo wanaamini nini? Wanaamini hiki hasa. Hao tayari, hao ni Babeli tayari. Wanaamini nini? Hakuna. Lazima tutuje tukae pamoja, tudiscuss tunapungua wapi, tuweke sawa kitu gani, tuache kipi, tupeleke injili. Lakini tunapokaa pamoja kwa umoja, Bwana hajatupatia maelekezo ya kuzishusha kweli zake chini ndipo tuungane tuwe kitu kimoja. Hapana. Kweli zake zitaendelea kuwepo, na tunapokuwa tunaungana, tuungane ili kuendeleza kutangaza hizi kweli za wakati huu, kweli za thamani ambazo waasisi wetu kuzipata walihangaika, waliomba. Kwa hiyo Bwana atawabariki sana mnapoendelea kufuatilia kipindi hiki. Ninarudia tena hii quotation. Watu wa Mungu wanapaswa kusonga kwa uelewa na wanapaswa kuwa na umoja katika juhudi zao. Katika juhudi zao wanapaswa kuwa na nia moja ya maamuzi yanayofanana. Kisha juhudi zao hazitakuwa zimetawanyika, lakini zitakuwa na nguvu katika kujenga kazi ya ukweli wa leo. Hii ni Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 110, 210 paragrafu ya pili. Lakini pia Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 212 paragrafu ya 3, mjumbe wa Mungu anasema hivi: lakini mabaya mengi yataepukwa ikiwa wahudumu wa Kristo watakuwa na nia moja, walioungana katika mipango yao ya utekelezaji na walioungana katika juhudi Ikiwa watasimama pamoja, kuvumiliana na kwa uaminifu kuonya na kukemea makosa, watasababisha mambo hayo kunyauka hivi karibuni. Lakini shetani amedhibiti mambo haya sana. Shetani ameamua kuyadhibiti. Ndio maana Bwana leo anatoa ujumbe, lazima tukae tuone wapi tumekosea ili tuweze kufanya matengenezo. Mfumo hauna shida, utaratibu hauna shida, isipokuwa kunahitajika matengenezo katika mfumo na taratibu mbalimbali ambazo zipo katika makanisa mbalimbali, hasa kanisa hili la matengenezo. Kuna mifumo na taratibu ambazo hazipatani na mbingu, kwa lazima kuwe na matengenezo. Sasa anaendelea kusema hivi katika Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 191 paragrafu ya kwanza, kuna utulivu mbinguni. Mungu anafurahishwa sana na juhudi za watu wake katika kujaribu kusonga na mfumo na utaratibu katika kazi yake duniani. Niliona kwamba lazima kuwe na utaratibu katika kanisa la Mungu, na mfumo huo unahitajika katika kufanikisha ujumbe wa mwisho ulio na wingi wa rehema kwa ulimwengu. Ulio na wingi wa rehema kwa ulimwengu. Nabii alionyesha ya kwamba huko mbinguni kuna utaratibu. Huko mbinguni kuna utaratibu. Alafu akaambiwa kwamba huo mfumo, huo utaratibu vinahitajika hapa duniani ili kufanikisha kazi ya kutangaza ujumbe wa mwisho ulio na wingi wa rehema kwa ulimwengu. Kwa ulimwengu. Kwa nini walijiita Waadventista wa Sabato na sio Church of God? Hii ni swali. Kwa nini Waadventista kwa nini walijiita Waadventista wa Sabato na sio Church of God? Na jina lingine lote ni sababu gani? Ni sababu gani? Sasa tunakwenda kuangalia kwa nini wajiite jina Seventh Day Adventist. Seventh Day Adventist. Sasa katika kitabu cha Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 223 paragrafu ya kwanza, mjumbe wa Mungu ameeleza ya kwamba kwa nini walijiita hivyo. Anasema hivi, nilionyeshwa kuhusu watu wa Mungu waliosalia wakichukua jina. Nabii alionyeshwa kwamba aliona watu wa Mungu waliosalia wakichukua jina. Anasema makini. Makini. Anasema hivi, hayo majina yalikuwa mawili yaliwasilishwa kwa nabii. Majina hayo mawili yaliwasilishwa mbele yangu. Kundi moja lilikumbatia makanisa makubwa ya wanaojiita Wakristo. Walikuwa wakikanyaga sheria ya Mungu na kusujudia taasisi ya kipapa. Na kusujudia taasisi ya kipapa. Walikuwa wakitunza siku ya kwanza ya juma kama sabato ya Bwana. Kundi lingine ambalo walikuwa wachache tu kwa idadi, walikuwa wakimsujudia mpaji sheria mkuu. Walikuwa wakishika amri ya nne, sifa za kipekee na maarufu za imani yao. Ilikuwa utunzaji wa siku ya saba na kungojea kuonekana kwa Bwana wetu kutoka mbinguni. Kutoka mbinguni. Anaendelea na paragrafu ya pili. Mgongano ni kati ya mahitaji ya Mungu na mahitaji ya mnyama. Siku ya kwanza, taasisi ya kipapa ambayo inapingana moja kwa moja na amri ya nne bado haijafanywa kuwa mtihani na mnyama huyo mwenye pembe mbili. Na kisha onyo la kutisha kutoka kwa Mungu linatangaza adhabu ya kumwinamia mnyama, adhabu ya kumwinamia mnyama na sanamu yake. Watakunywa divai ya ghadhabu ya Mungu inayomwagika bila kuchanganywa katika kikombe cha ghadhabu yake. Paragrafu ya tatu anaendelea kusema hivi, hakuna jina ambalo tunaweza kuchukua litakalokuwa sahihi. Nabii alionyesha kwamba hakuna jina ambalo wanaweza kuchukua ambalo litakuwa sahihi isipokuwa lile linalokubaliana na ujuzi wetu na linaloelezea Imani yetu na kutuonyesha kama watu wa kipekee. Jina la Waadventista wa Sabato husimama kama kemeo kwa ulimwengu wa Waprotestanti. Hapa kuna mstari kati ya waabuduo Mungu na wale wanaomwabudu mnyama na kupokea alama yake. Mgogoro mkubwa ni kati ya amri za Mungu na matakwa ya mnyama. Joka hufanya vita na watakatifu kwa kuwa wao wanashika amri zote 10. Ikiwa watashusha kiwango na kuondoa ule upekee wa imani yao, joka atakuwa na amani, lakini wanachochea hasira yake kwa sababu wamethubutu kupandisha viwango na kukunjua bendera yao kinyume na ulimwengu wa Waprotestanti ambao wanaabudu taasisi ya upapa, ambao wanaabudu taasisi ya upapa. Shue 224 paragrafu ya kwanza, jina la Waadventista wa Sabato limeweka mbele sifa za kweli za imani yetu na anasema na utashawishi akili yenye kuhoji kama mshale kutoka kwa podo la Bwana. Utawajeruhi wahalifu wa sheria ya Mungu na itasababisha toba kwa Mungu na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Paragrafu ya pili, nilionyeshwa kuwa karibu kila mshabiki anayeibuka ambaye anataka kuficha maoni yake kwamba anaweza kuwaongoza wengi. Anasema anaweza kuwaongoza wengine, anadai kuwa ni wa kanisa la Mungu. Jina kama hilo mara moja litasisimua tuhuma, kwani limetumika kuficha makosa ya kipuuzi zaidi. Jina halina mipaka kwa watu wa Mungu waliosalia. Lingesababisha dhana kwamba tuna imani ambayo tunataka kuificha. So umeona sababu kwa nini kanisa liliitwa Seventh Day Adventist? Yaani kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni kwamba ili liwe kemeo kwa makanisa ya Kiprotestanti ambayo yamekataa kutunza amri ya Mungu ya 4, Sabato, ambayo watu wake ambao Mungu amewapatia nuru kubwa wanaabudu katika siku ya Jumamosi. Hii ndio sababu Mungu aliona ili kanisa la hao Waadventista wa Sabato waitwe jina hilo. Waitwe jina hilo. Sasa hapo amesema kulikuwa na makundi mawili. Kulikuwa na kundi ambalo lenyewe lilitaka kuficha imani yake. Lakini kundi lingine ni ile ambalo Bwana alionyeshwa. Bwana alimuonyesha Mama White. Alimuonyesha Mama White kwamba wanatakiwa kuchukua jina Seventh Day Adventist kwa sababu hilo jina ni kemeo kwa ulimwengu wa Kiprotestanti. Ni kemeo kwa ulimwengu wa Kiprotestanti. Na huo utakuwa ni mstari kati ya wanaomwabudu Mungu na wale wanaomwabudu mnyama na kupokea alama yake, na kupokea alama yake. Kwa hiyo wale ambao wanaficha upekee wa imani yao, hao ni waasi. Hao ni waasi. Na ndio maana ukiangalia leo watu wamejibandika majina, wamejibandika majina mazuri tu, wameanzisha makanisa na wakabandika majina, wakajibandikia majina mazuri tu. Mbona wengine kanisa sijui la Yesu Kristo, wengine kanisa halisi sijui la Mungu, sijui kanisa la halisi la Mungu Baba. Sawa, ni majina mazuri kwa nje, lakini ndani yameficha uovu. Ndani yameficha uovu. Na ndio maana hapa tumeambiwa kwamba hakuna jina ambalo tunaloweza kuchukua litakalokuwa sahihi isipokuwa lile linalokubaliana na ujuzi wetu na linaloelezea imani yetu na kutuonyesha kama watu wa kipekee. Jina la Waadventista wa Sabato husimama kama kemeo. Hili jina ni kemeo kwa ulimwengu wa Waprotestanti. Hapa kuna mstari kati ya wanaomwabudu Mungu na wale wanaomwabudu mnyama na kupokea alama yake. Na kupokea alama yake. Mgogoro mkubwa ni kati ya amri za Mungu na matakwa ya mnyama. Joka hufanya vita na watakatifu kwa kuwa wao wanashika amri zote 10. Ikiwa watashusha kiwango na kuondoa ule upekee wa imani yao, joka atakuwa na amani. Na leo nataka niwaambie kitu kimoja. Joka amekuwa na amani kwa Waadventista wa Sabato wa kisasa.
Wa leo, kwa sababu wameshusha viwango vyao, upekee wao, ule mstari uliokuwa umechorwa kutenganisha baina ya watu wa Mungu wanaozishika amri zake na wanaomwabudu mnyama na sanamu yake umebomolewa. Ukimtafuta leo msabato na mlokole, yani kama vile wanafanana, ukaweka hapo mbele ili yani watofautishe, hakuna utofauti tena, imebaki ni tofauti ni jina tu na siku, kwa sababu wameshusha upekee wao, wamesaliti amana yao. Nabii alionyeshwa kwamba kanisa limegeuka na kuacha kumfuata Bwana wake ambaye ndiye Kristo kiongozi wake, na kwa kasi kubwa linarudi Misri, linarudi Misri. Sasa mfumo ambao sasa upo katika kanisa hilo jipya ambao lina misingi mipya ya kisasa ni mfumo mpya ambao maelekezo yote ambayo mbingu zilikuwa zimeyatoa kupitia mjumbe wake Ellen White leo yanapuuzwa, yanapuuzwa kama sio kuachwa. Ndiyo maana Bwana ameinua watu wanaoitwa wana matengenezo, waitengeneze njia. Ni Waadventista wa Sabato, lakini wana matengenezo, wana matengenezo. Wamepewa kazi kubwa sana, wamepewa kazi kubwa sana, wamepewa kazi kubwa sana ambayo si kazi ya kawaida, Si kazi ya kawaida. Wamepewa majukumu makubwa sana, wamepewa majukumu makubwa sana ambayo si majukumu ya kawaida. Sikia majukumu ambayo tumepewa katika kitabu cha Yeremia 1 fungu lile la 18, maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake, juu ya wakuu wake, na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe, ili nikuokoe, ili nikuokoe. Kwa hiyo maelekezo ambayo tumepewa si maelekezo ya kawaida. Majukumu ni mazito ya kutangaza ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu, kuwaita watu wajitenge na makanisa yaliyoasi na kuacha ukweli, likiwemo hata kanisa la SDA ambalo kweli zake limezishusha chini. Ndiyo maana maandiko yanasema Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa watu wanaoitwa kwa jina, miongoni mwa watu wanaoitwa kwa jina la Waadventista na miongoni mwa makanisa yaliyoanguka. Kabla ya mapigo kumwagwa, wachungaji na watu wataitwa kutoka katika makanisa yaliyoanguka, nao watauchukua ukweli. Shetani analijua jambo hilo, na kabla ya kilio kikuu cha malaika yule wa tatu kutolewa, ataamsha misisimko katika jamii hizo za kidini, ili waliomo wajue kama Mungu bado anafanya kazi katika makanisa hayo. Kumbe alishatoka mapema. Kwa hiyo mpendwa, unayefuatilia masomo haya ya utaratibu, matengenezo katika mfumo, mpendwa, mfumo ambao upo sasa ndani ya kanisa la SDA ni mfumo mpya, ni mfumo mpya. Tunatakiwa kurudi katika mifumo ambao walipewa mjumbe wa Mungu Ellen White awaambie watu wake katika miaka hiyo ya 1800 na kuendelea, 48 na kuendelea. Hayo ndio maelekezo Biblia na roho ya unabii. Ukiona kanisa ulilopo, mfumo uliopo ndani ya kanisa hilo haufuati maelekezo ya Biblia na roho ya unabii, huo mfumo si mfumo wa halali, si mfumo wa kibibilia. Huo mfumo umepotoka. Ondoka mapema, hama mchana, toka. Maana maandiko yanasema jitengeni na watu wanaoenda bila kufuata utaratibu. Lazima tuweke wazi, lazima tuseme ukweli, lazima tuseme ukweli. Kwa hivyo jina Waadventista wa Sabato lilikuwa ni kemeo. Leo jina hilo Seventh Day Adventist limekuwa ni jina ambalo ni lizuri, liko vizuri, Limebeba ujumbe mzuri, lakini ndani yake kuna mambo ya ajabu yanayofanyika.
Ndani yake kuna mambo ya ajabu yanayofanyika. Matunda, mti ambao una jina zuri, Kanisa ambalo lina jina zuri, yani hiyo haichukulii kwamba hao ndio wanatetea ukweli. Tunawatazama kwa matendo, mtawatambua kwa matunda yao. Maandiko yanasema matunda yaliyopo ndani ya SDA ya leo ya kisasa si matunda ambayo walikuwa nayo wa Adventista wa awali, Old SDA. Ndiyo maana maandiko yanasema kwamba turudi kwenye mapito ya zamani. Hii wapi njia iliyo kuu? Twende katika njia hiyo, turudi kwenye mapito ya zamani, tuone wazee wetu walifanyaje kazi. Mfumo wa wazee wetu ulikuwaje? Mfumo wa mitume ulikuwaje? Mfumo wa taratibu za Kristo zilikuwaje katika kupeleka Injili? Tukifata taratibu hizo tutakuwa tumesimama katika njia iliyo kuu, katika njia iliyo kuu. Mjumbe wa Mungu aliendelea kusema hivi: nilionyesha kuwa karibu kila mshabiki aliyeibuka ambaye anataka kuficha maoni yake kwamba anaweza kuwaongoza wengine, anadai kuwa ni wa kanisa la Mungu. Jina kama hilo mara moja litasisimua tuhuma, kwani limetumika kuficha makosa ya kipuuzi zaidi. Leo majina mengi ya makanisa yametumika kuficha makosa ya kipuuzi. Sawa, ni majina mazuri, lakini mjumbe wa Mungu anasema kwamba yametumika kuficha makosa. Kusoma Shuhuda ya Kwanza ukurasa wa 224 paragrafu ya pili. Yametumika kuficha makosa ya kipuuzi zaidi. Jina halina mipaka kwa watu wa Mungu waliosalia. Lingesababisha dhana kwamba tuna imani ambayo tunataka kuificha. Wale ambao walikuwa wanataka wajiite Church of God, Mungu alikataa akasema hapana, waitwe kanisa la Waadventista wa Sabato kwa sababu litakuwa kemeo kwa makanisa ya Kiprotestanti. Yafuatayo ni maelekezo ambayo Mungu alimpatia mjumbe wake Ellen G. White baada ya mfumo kuundwa mwaka wa 1863, ambapo yalikuwa ni maonyo, ushauri na makemeo ili kazi ya Mungu isizorote kabisa. Baada ya kanisa la Waadventista wa Sabato kuwa na mfumo, kuunda mfumo mwaka wa 1863, mjumbe wa Mungu alitoa maelekezo haya hapa. Naomba nisome katika Selected Message kitabu cha 3 ukurasa wa 26, au ukitaka ufuatilie katika kitabu cha Last Day Event ya 47 ukurasa wa paragrafu ya 3. Ni ukurasa wa 47 paragrafu ya 3. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: tunapokaribia mgogoro wa mwisho, badala ya kuhisi kwamba kuna haja ndogo ya utaratibu na upatanifu na hatua, tunapaswa kuwa na utaratibu zaidi kuliko hapo awali. Kazi zetu zote zinapaswa kufanywa kulingana na mipango iliyoainishwa vizuri. Iliyoainishwa vizuri. Nimepokea nuru kutoka kwa Bwana kwamba kuwe na jumla ya hekima wakati huu kuliko wakati wowote wa awali wa historia yetu. Mjumbe wa Mungu alionyesha kwamba kadiri tunavyokaribia kufika mwisho, kadiri tunavyokaribia kufika mgogoro wa mwisho, badala ya kuhisi kwamba kuna hitaji dogo la kuwa na utaratibu, kanisa lingekuwa limekwisha kutengeneza na kupanga mfumo na utaratibu uendeje. Tunapaswa kuwa na utaratibu zaidi kuliko hapo awali. Yaani badala ya kuhisi kwamba kuna hitaji dogo la kuwa na utaratibu, tunapaswa kuwa na utaratibu zaidi kuliko hapo awali. Mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo hayo. Lakini pia katika kitabu cha Last Day Event ukurasa wa 53 paragraph 52 paragraph ya pili, au Selected Messages Book 2 kitabu cha pili ukurasa wa 390 ya mwaka wa 1892, mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo haya. Naomba nisome. Anasema hivi: hakuna haja ya kuona shaka, kuwa na hofu kuwa kazi haitafanikiwa. Mungu ndiye anayeongoza kazi. Na hata leo nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, Mungu ndiye anayeongoza kazi na ataweka sawa kila jambo. Kama mambo yanahitaji marekebisho, Kwenye uongozi wa kazi, Mungu atashughulikia jambo hilo, naye atafanya kazi ili kuyarekebisha mambo yote yaliyopotoka ili yawe sahihi. Hebu tuwe na imani kuwa Mungu ataongoza meli hii bora inayobeba watu wa Mungu na kuingiza bandarini kwa usalama. Mungu akampatia mjumbe wake maelekezo ya kwamba mambo ambayo hayako vizuri katika mfumo wa uongozi, Bwana atayaweka sawa. Bwana atayaweka sawa. Bwana atarekebisha. Kwa hivyo akawa ametoa maelekezo kwamba hakuna haja ya kuona shaka, hakuna haja ya kuona shaka, wala hakuna haja ya kuwa na hofu, hakuna haja ya kuwa na hofu. Lakini pia katika kitabu cha Manuscript ya 26 ukurasa wa 100, ukurasa wa 26 ya Aprili 3 ya mwaka wa 1903, mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo mengine. Naomba nisome. Anasema hivi: pamekuwepo na umuhimu wa kuunda union conference nyingi ili halmashauri kuu isitumie amri kwa conference zingine zote zinazojitegemea. Mamlaka yaliyokabidhiwa kwa conference hayapaswi kuwekwa kwa mtu mmoja au watu wawili. Au watu wawili au watu sita. Lazima pawepo na baraza la watu katika kila division zilizoundwa. Ndipo mwaka wa 1903 Bwana akatoa maelekezo mengine kwamba pawepo na union ziundwe, conference mbalimbali ziundwe, eh? Lakini pia kwenye conference kuu wasimtegemee mtu mmoja kutoa maamuzi, mtu mmoja kutoa maamuzi. Ndipo mjumbe wa Mungu akapewa maelekezo kwamba conference ziundwe, conference ziundwe. Na hiyo ni baada ya mwaka wa 1900, naam, 1893, baada ya mfumo kuundwa. Maelekezo yakatolewa mwaka wa 1903 ya kuunda union conference nyingi pamoja na division mbalimbali ili wasitegemee mtu mmoja kutoa ushauri, wasitegemee mtu mmoja kutatua migogoro mbalimbali ya kanisa. Ili mambo yakae vizuri, walipaswa kuunda union, conference na division nyingi. Lakini pia mwaka wa 1893 ujumbe mwingine ukatolewa. Hii ni katika Selected Messages book 2, ukurasa wa 63, 68, 69. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: ninajua kuwa Bwana analipenda kanisa lake, halipaswi kuvurugwa na kuvunjwa vunjwa, kuunda vikundi vidogo vidogo vinavyojitegemea. Hakuna mwafaka hata kidogo katika jambo hili. Hakuna ushahidi hata kidogo tu kwa jambo hili, kuwa jambo hili litatokea. Na ndio maana hapo mwanzo nimewaambia kwamba lipo hitaji la wanamatengenezo kukaa pamoja na kuwa kitu kimoja, kuiendeleza kazi ambayo mbingu zimetupatia kuifanya. Kuna haja ya kutengeneza mavikundi madogo madogo? Hakuna haja. Tuungane, eh? Kama kuna mapungufu tuweke mambo sawa, halafu kazi ya injili iende isonge mbele. Kwa nini haya mavikundi madogo madogo yaendelee kunani kuanzishwa? Shida ni nini? Wengine wanatafuta maslahi katika kazi ya Mungu. Waendelee, yani wanakuwa na kaukweli kadogo, alafu uongo mwingi, wakiwa na lengo wapate washiriki, wakipata tu washiriki kuanzia 50. 50 ni wengi, hata 10 tu ni mtaji. Najua zaka imeingia hapo. Vikundi vinaendelea kuwa vingi, mafundisho yanayotolewa kwenye hivyo vikundi, yani unakuta kuna pamechanganywa ukweli na uongo. Uamini kitu gani? Mpaka watu wamefikia hatua wanajiuliza hivi, tuamini nani, tuache nani? Tamani nikwambie mpendwa, matunda Mpenda mtazamaji unanifuatilia, jaribu kufata maelekezo ambayo Yesu aliyatoa, akasema hivi, mtawatambua kwa matunda yao. Vikundi ni vingi. Vikundi vimekuwa vingi, ukweli ni kidogo. Wakati maandiko yanasema atakapokuja huyo Roho atawafundisha kuishika kweli yote. Watu wanatafuta maslahi katika kazi ya Mungu. Na hapa mjumbe wa Mungu mwaka wa 1893 alionyeshwa ya kwamba kanisa halipaswi kuvurugwa vurugwa na kuunda vikundi vidogo vidogo vinavyojitegemea. Leo kuna vikundi vingi. Ukiwaita kwamba jamani njooni tuweke mambo sawa, tukae meza moja, tuone sasa tunapelekaje injili. Utaona nani wanavyotoa nani uzuru. Unajua kazi ni nyingi. Unajua sasa hizo unajua tutamaliza lini kazi? Na ndio maana tumemchelewesha Yesu kuja duniani kwa sababu migawanyiko ni mingi. Yaani watu imefikia hatua mpaka jamii haielewi iamini kitu, iamini nini, iache kipi. Bwana awabariki na muinua Kristo katika masaa haya ili kwamba atufundishe. Mimi ni chombo tu. Mimi ni dhaifu kama mwanadamu, lakini namuinua Kristo akufundishe. Labda hiki ninachokisema hapa unaweza kikatupigisha hatua katika maisha yetu ya kiroho. Testimony to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 45, 49, nafikiri ni hiyo, ukurasa wa 45 49 ya mwaka wa 1893. Mjumbe wa Mungu pia alipewa maelekezo mengine. Naomba nikusomee. Ingawa kuna maovu yanayoonekana ndani ya kanisa, nayo yataendelea kuwepo mpaka mwisho wa dunia. Katika siku hizi za mwisho, kanisa linapaswa kuwa nuru ya ulimwengu ambao umechafuliwa na kuharibiwa na dhambi. Kanisa likiwa na udhaifu na mapungufu, lenye kuhitaji kukemewa, kuonywa na kushauriwa, ndilo chombo pekee duniani ambacho Kristo anakiangalia kwa umakini wa juu sana. Kanisa lenye sifa hizi, naomba nikusomee. Kanisa ambalo linakubali kukemewa, linakubali kuonywa, linakubali kushauriwa, hilo kanisa lenye sifa hizo ni chombo pekee duniani ambacho Kristo anakiangalia kwa umakini wa juu sana. Kwa hivyo kanisa ambalo haitaki kuonywa, kukemewa na wala kushauriwa sio chombo pekee. SDA leo ukiwapatia maonyo kwamba mfumo walionao umekuwa ni Babeli, wanakuambia wewe usiliite kanisa Babeli. Hawajui Babeli ni, hawajui nini hata nini maana ya Babeli. Babeli maana yake ni machafuko. Kanisa linapoingiza mafundisho ya kipagani inakuwa Babeli. Sasa wao wameshakuwa Babeli, mfumo umeshakuwa ni Babeli. Hataki kuonywa, kukemewa wala kushauriwa. Kwa nini lisiitwe Babeli? Kwa hivyo Waadventista mkikubali kuonywa, kukemewa, kushauriwa na tukakubali kufanya matengenezo ya kwamba tumekosea wapi, tufanye matengenezo. Maana wanadamu wanakosea. Wanadamu wanakosea. Ukikosea ukubali kushauriwa, ukubali kama hapa jamani, hapa unakoelekea si kuzuri. Bwana awasaidie sana mnapofuatilia kipindi hiki. Tukubali kuonywa. Hata mimi kama na mapungufu, kubali kunisaidia, tusaidiane. Wapi tumekosa, tufanye ndio maana ya matengenezo. Matengenezo hayana mwisho wake, tutatengeneza mpaka Yesu anakuja. Kwa hivyo kanisa ambalo linakubali kukemewa, kuonywa, kushauriwa, hilo ni chombo pekee duniani ambacho Kristo anakiangalia kwa umakini wa juu sana. Sio kwamba ukiingia matengenezo, ukiingia kwenye kanisa la saa 11 hautakuta mapungufu. Mapungufu yamo.
Maovu yamo. Kuna watu ambao bado wakina Yuda hawakosi. Hata kwenye mfumo ambao Kristo aliuanzisha hapa duniani kulikuwa na kina Yuda. Yuda alikuwepo. Kwa hiyo hata leo, hata kwenye kanisa hili la saa 11, hata kwenye hili kanisa ambalo limekabidhiwa majukumu muda wa saa 11, waovu wamo. Lakini nabii ametupatia maelekezo kwamba kanisa ambalo lina mapungufu, linalokubali kukemewa, linalokubali kuonywa, linalokubali kushauriwa, ndicho chombo pekee duniani ambacho Kristo anakiangalia kwa umakini wa juu sana. Hiyo utaipata katika TM ya 45 49 ya mwaka wa 1893. Lakini pia tuendelee. Mwaka wa 1893 tena mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo. Ukisoma Selected Messages Book 3 ni ukurasa wa 17 na ukurasa wa 18, mjumbe wa Mungu anasema, ninawaambia ndugu zangu, Bwana anayo jamii ya watu wa Mungu wenye utaratibu kamili, na kupitia kwao atatenda kazi yake. Yaani hao watu wanaofuata utaratibu kamili, mjumbe wa Mungu anasema hivi, kupitia kwao Bwana atatenda kazi, Bwana atatenda kazi yake. Wanasema wakati mtu yeyote anapojitenga mbali, narudia, wakati mtu yeyote anapojitenga mbali kutoka kwenye jamii ya watu wa Mungu iliyoundwa vyema na wanaoshika amri, wakati anapoanza kulipima kanisa katika mizani yake ya kibinadamu na anapoanza kutangaza hukumu dhidi yao, ndipo unaweza kujua kuwa Mungu hamuongozi mtu huyo, yuko katika njia yenye makosa. Yupo katika njia yenye makosa. Yenye makosa. Lakini mwaka wa 1905 mjumbe wa Mungu alipewa maelekezo pia. Alipewa maelekezo. Hiyo ni baada ya kanisa kuunda mfumo. Huo mwaka wa 1863 baada ya kanisa kuunda mfumo, mjumbe wa Mungu akawa anapewa maelekezo na mbingu. Na hapa tunaendelea kuyaona. Ngoja nikusomee haya maelekezo ambayo Mungu alimpatia nabii Ellen White mwaka wa 1905, ni ukurasa wa 390, Selected Message kitabu cha pili. Anasema hivi, hatuwezi sasa kwenda kando ya msingi ambao Mungu ameuanzisha. Hatuwezi sasa kuingia katika muundo mwingine wa utawala, kwani hii itamaanisha uasi kutoka kwenye ukweli. Ukiona mtu anatoka kwenye muundo ambao Mungu ameuanzisha, mfumo ambao Mungu ameuanzisha, utaratibu ambao Mungu ameuanzisha, huyo mtu atakuwa ameasi kutoka kwenye ukweli. Ameasi kutoka kwenye ukweli. Lakini pia mwaka huo huo wa 1905 ni shuhuda, ni kitabu cha pili cha Selected Messages ukurasa wa 390, mjumbe wa Mungu anasema hivi, hatuwezi sasa kwenda kando ya msingi ambao Mungu ameuanzisha. Hatupaswi kwenda kando, hatupaswi kwenda kando. Lakini pia mwaka wa 1908, katika ukurasa wa 397, jumbe zilizochaguliwa, kitabu cha pili au Selected Messages Book 2, mjumbe wa Mungu anasema hivi, nimeagizwa kwamba Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote, kwamba Mungu ametuita sisi kama jamii ya watu kuwa hazina ya pekee kwake. Ameagiza kuwa kanisa lake duniani litasimama likiwa limeungana kikamilifu katika roho na mashauri ya Bwana wa majeshi mpaka mwisho wa wakati. Naomba mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii dondoo uisikilize kwa makini. Nairudia, nimeagizwa kwamba Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote, kwamba Mungu ametuita sisi kama jamii ya watu kuwa hazina ya pekee kwake. Ameagiza kuwa Kanisa lake duniani litasimama likiwa limeungana kikamilifu katika roho na mashauri ya Bwana wa majeshi mpaka mwisho wa wakati. Hapa anazungumzia wale Waadventista ambao wanafata misingi ile ya zamani. Kama wewe ni Mwadventista au unajiita Mwadventista ati kwa sababu unasali kwenye jina, unasali kwenye jengo ambalo lina jina la Waadventista wa Sabato, alafu hawafati misingi ya zamani, hilo ni kanisa jipya. Kanisa hili ambalo nabii analizungumza hapa, hili la Waadventista wa Sabato, ni ile ambalo linafuata misingi ya awali. Kuna masomo mbalimbali ambayo tunayatoa kwenye hii channel ya Kanisa la Saa 11 ambayo ukiyafuatilia utaona utofauti wetu wa Adventista, yani Old SDA ambao tunafuata misingi ya zamani, na Waadventista hawa wa kisasa ambao wapo kisasa zaidi. Wanadai kwamba wana lengo la kumuongoa papa. Utamuongoaje papa kwa kujiunga na ulimwengu? Utamuongoaje mtu anaweza kanisa la Jumapili alafu unajiunga na ulimwengu? Alafu maandiko yanasema mtu ambaye anafuata kawaida za ulimwengu ni adui wa Mungu. Ajifanyaye kuwa rafiki wa ulimwengu, huyo ni adui wa Mungu. Kwa hivyo wewe ambaye unasema kwamba ni Mwadventista Msabato alafu unafata mambo ya kiulimwengu, wewe ni adui wa Mungu. Anachokizungumza hapa nabii ni kwamba anazungumza ukitoka kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato wanaofuata misingi ya zamani Mungu aliyoianzisha, wanaofuata taratibu na mfumo wa kipindi cha mitume na manabii, wewe ukitoka kwa hao watu umejitenga na kanisa la Bwana. Umejitenga na kanisa la Bwana. Umejitenga na kanisa la Bwana. Na anasema hivi, hili kanisa ni hazina ya pekee. Ni hazina ya pekee, ni hazina ya pekee. Lakini itakuwa hazina ya pekee pale itakapofuata misingi ile ya zamani. Na ndio maana sisi tumeitwa Waadventista wa Sabato, wana matengenezo, ili kutengeneza kile ambacho SDA ya kileo ya kisa imekiacha. Sio kitu kimoja, vitu vingi sana vimeachwa. Utafuatia masomo mbalimbali ambayo tunayatoa YouTube ili kwamba uweze kupata mfululizo wa uasi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Wameasi wapi na wanapaswa kutengeneza sehemu gani? Tumeweka wazi kila kitu. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe utaingia tu mtandao uandike kanisa la saa 11, utapata kila kitu. Na tunaendelea kuweka mambo wazi. Lazima katika nyakati za mwisho watu tupige kelele, watu wa Mungu tupige kelele. Tusiwe mambwa bubu, tuwe mbwa ambao kazi yao ni kubweka. Wanapoona makosa wanabweka ya kwamba hapa hapa hapana, hapa hapana, hapa hapana. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu aliagizwa kuwaambia Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote kwamba Mungu amewaita na amewaita kama jamii ya watu kuwa hazina yake ya pekee, na ameagiza kuwa kanisa lake duniani litasimama likiwa limeungana kikamilifu. Kwa hivyo kama upo kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato wana matengenezo ambao hawajaungana kikamilifu, hawana utaratibu, wanafanya kazi ya Mungu bila utaratibu, ni machafuko tu, wewe unapaswa kujitenga. Maana maandiko yanasema jitengeni na ndugu waendao bila kufata utaratibu, bila kufata utaratibu. Kwa nini General Conference ziundwe? Hii ni swali. Kwa nini General Conference ziundwe? Kwa nini mjumbe wa Mungu aliambiwa kwamba General Conference ziundwe? Nabii Ellen White anasemaje? Hii ni swali ambalo ninakuachia ninapokwenda kuhitimisha. Hii ni swali ambalo ninakuachia mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji unayenifuatilia hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa nini General Conference Mjumbe wa Mungu aliambiwa ziundwe sehemu mbalimbali. Kwa nini ziundwe? Hii ni swali ambalo nakuachia. Usiache kusubscribe, kushare pamoja na kulike. Unapo like unaonyesha kwamba umependezwa na ujumbe huu. Lakini pia unaposhare kwa mwenzako unasaidia kufikisha ujumbe huu kwa wapendwa wengine ambao hawajapata kufuatilia masomo haya. Hawajapata kufuatilia masomo haya. Mnapokuwa mnafuatia vipindi hivi, msiache kuuliza maswali. Maana anayeuliza swali anahitaji kupata majibu. Tunapokwenda kuhitimisha, naomba nisome hiki kitu hapa. Matendo 17:11, maandiko matakatifu yanasema hivi: watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Tesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo. Pokea hili neno kwa uelekevu wa moyo, mpendwa. Wakayachunguza maandiko kila siku na nakupatia nani? Na nakupatia ushauri wa kuyachunguza maandiko kila siku. Waone kwamba mambo haya ndivyo yalivyo, uone haya ninayokuambia, je, ndivyo yalivyo au nimejitungia? Bwana akubariki sana. Tunapokwenda kuhitimisha, tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Unaendelea kuwa pamoja nasi na umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza kujifunza katika somo hili. Bariki mtazamaji wetu anayetufuatilia sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Umfanye awe mtu wa kupenda kujifunza. Kama Waberoya, ayachunguze maandiko kila siku ili kwamba aone haya mambo ambayo tumejifunza ndivyo yalivyo au nimejitungia mwenyewe. Asante kwa sababu utaendelea kututia nguvu sisi watumishi wako. Asante kwa sababu utaendelea kutusaidia na kutuhifadhi katika pendo lako. Bariki mipango yetu. Bariki mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji anayetufuatilia. Lakini pia sisi ambao tunafikisha kweli zako kwa watu wako, tunahitaji Baba utusaidie tusije kuwa watu wa kukataliwa. Tukawa tunawahubiria wengine tukakataliwa huko mbinguni. Hilo ndilo ombi letu la pekee, kwani tumeomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo mpendwa. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia Alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka, wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.